Uniuzie mtoto wako wa pili akizaliwa, then I offer you a TX Prado.
Uko na nini? Uko na mimba ya mtoto?
Tena umepaka kuniuzia mtoto wangu mwingine? Surely.
Siwezi.
I need my baby back. I need my baby back.
Please, please.
Alikufa na umeandika hii message, nani umeandikia?
Huyu hata huyu mtu hata simjui.
Likoni Malindi.
Malindi.
Niko yuko Malindi na ingine iko kwa nyumba. What is that?
Kwani kuna kitu iko Likoni? Ni chochu ki
Mliongea naye. Na mtu tafadhali naomba tuongee Kiswahili.
Vai kindu mama, vai kindu nitwaikali twanena. Ukumbilile ukumbilile.
Na ni nini hiyo unasema?
Sasa mngeniambia nikuje na translate. Si ninyi mniambie ni nini hiyo? Na hii kila tutanyorosha hii maneno.
Unajua mi sijui sasa juu unaniuliza mi sijui.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Nitoe viatu ingia.
Hapana ofisa. Nisiingie na viatu kwa
Natoa viatu nyumba hata haijasafishwa kwa muda. Mwenyewe alitoroka. Karibu Joyce. Tafuta mahali unaweza kaa. Chana na yeye.
Msaliti.
Chana na yeye. Joyce. Kuja kaa hapa. Kuja kaa hapa.
Afisa anaweza piga simu moja.
Ni sawa.
Sawa.
Ni sawa. Joyce. Karibu.
Asante.
Kuni kwetu. Kwa rafiki wako.
Rafiki ya nani huyu?
Unaweza mtu atoke kwa boma kama yaenda aishi huko kwa kichaka sijui nini.
Sasa huyu ni rafiki?
Huyu ni mother in law.
Mwambie ni mamangu.
Ni mamake. Huyu ni Joyce.
Asante.
Ni marafiki. Wamekuwa marafiki juzi na wanaishi pamoja.
Huyu si rafiki yangu mimi. Kuna rafiki hapa.
Sasa
Kwanza huyu nikimwangalia mama, naweza mchapa vibaya sana. Chenye alifanya hata sikudhani anaweza fanya.
unajua kuchapana kabisa, si ndio? Unajua kuchapana?
We, hebu ongea. Mama anataka kusikia.
Sasa unajua tu huyu. Vile hata ulimwona jana hiyo maneno anaongea. Amemwita mama hapa, mwambia ni sijui nimefungiwa, nimechapwa, sijui nimeoa mwanamke mwingine. Sasa huyo mwanamke mwingine ni wewe.
Huyu ndiye mtu.
Unajua kwanza huyu ni bibi wa mtu na huyu anasema ni
Bibi mwenye analala na bwana ya mtu.
Tafadhali Faith usiniekelee.
Tafadhali nini, si ni ukweli? Kwanza wewe, wewe.
Usiniekelee.
We. Hebu ongea utoke. Ongea. Acha kuniangalia vibaya mimi.
Msichana, mi naitwa Mama Fei na nimekuja nijue ni nini naendelea.
hauna shida.
Asante kwa kukujua mama. Na mimi naitwa Joyce. Tumejuana na ofisa Lagat. Nimekuwa na kesi, amekuwa akinisaidia. Hapo ndio tulijuania.
Yes.
Okay.
Ya, na akanisaidia
Acha kuingilia kazi yangu.
Ah, we, acha na mimi.
nikapata mtoto wangu. Ndio. Na Faith amekuwa tumekaa naye kwa wiki, tumejua naye kwa wiki 2 weeks.
Unajuana na nani wewe?
Yeah.
Okay. Ndio poa.
Namwambia mama hujakuzia mahali mlienda naye Mombasa. Ukaenda kula raha Mombasa na huyu. Na ni MC.
Panuka kila kitu.
So umesema hakuna kitu tunaficha.
Na mlienda?
Ndio tulienda Mombasa.
Ulienda na nani? Ulienda na nani?
Tulienda na wewe. Tulienda na wewe.
Msaliti wewe.
Kutusiana.
Na vile mlifika huko nini ilifanyika? Mambo mingi imefanyika hata ingine sijui hata kuongelea hata ni ngumu.
Aongee, aache kuogopa.
Kwani ananyamaza? Si uongee.
Kuna kitu nafaa kujibu.
Kwani mdomo umefungwa?
Kuna kitu nafaa ujibu mamako akisikia. Mnafanyia nini watoto infants wenye hawajazaliwa? Ndio tuongee historia ya Joyce kwanza.
Nani? Nani? Mimi hakuna chenye nafanya mimi.
Mama, you aware? Kuna biashara anafanya hatujui ni nini.
Mama, hakuna biashara yenye nafanya.
Na huyu ni mambo ya Malindi, mambo ya Lamu, mambo ya Likoni. Sasa mambo ya Mombasa na watoto na MCA.
Mtu akitembea na MCA kuna biashara zenye anafanya.
Huyu mlienda na huyu akiwa na mimba ya miezi 4. Huyu akarudi bila mimba.
Maybe alipoteza mimba yake juu ya stress.
Huyu msichana akakueleza.
Si mimi.
Stress gani?
Zenye ulikuwa nazo.
Stress gani? Kwanza usinikumbushe venye mlinifanyia.
Utafanya nini?
Hiyo kitu inaniuma wewe.
Utafanya nini?
Wewe hiyo kitu inaniuma.
Hakuna chenye unaweza nifanya Joyce mimi.
Oh.
Hakuna.
Hauna hata heshima mbele ya mamako. Like si, yani hata huwezi vumilia hata kidogo wewe.
Hakuna heshima ya nini saa zenye wewe unalalanga na huyu?
Mbona uniekelee?
Unaekelewa nini wewe?
Hizo nini unasema mbele ya mama?
Mbona unaniekelea?
Unaekelewa nini? Admit. Si rape, ni kulala mlilala.
Huyu mama ni mama alikuwa amepoteza mtoto wake kuibiwa.
Mimi hakuna mahali tulilala na ofisa.
Nikamsaidia tukafanya hiyo kesi. Akapata mtoto. So huyu bila kujua na mwenye alikuwa ameiba mtoto wa huyu wakashikana. Wakamthreaten huyu. Huyu asiseme aniekelee maneno yote.
Huyu ni wa kuthreateniwa na venye anaongea.
Aniekelee maneno yote.
Mama, ilikuwa hivi.
Lakini hiyo kesi nitashinda, wacha nikwambie.
Vile ofisa alinisaidia mpaka nikapata mtoto wangu. Mtoto wangu alikuwa ameibiwa na bibi ya MCA.
Okay.
Venye ofisa alinisaidia mpaka nikapata mtoto, MCA alikasirika sana. Na MCA akaamua anataka kuweka ofisa Lagat ndani juu ati kuna mipango amekuwa na mipango mingi na ofisa Lagat amekuwa akimharibia.
Nilimharibia plans mpango za kuuza watoto.
Waribu.
Huyo MCA. Na huyo MCA ni rafiki wa huyu sahi.
Rafiki, ni rafiki.
Mwambie mama ile kitu mnaitana na MCA kwa simu.
Hakuna chenye tumeitana, ni rafiki.
Vile alinisaidia, MCA akanitumia magoons, wakakuja wakaanza kunithreaten na wakaniambia mimi nafaa kuwekelea ofisa Lagat ati
Mtu kumwekelea.
nasema vile kulienda.
Unasema, sema, unasema chenye kilifanyika.
Utanyamaza?
Acha kusema ati chenye kiliendelea.
Uko mbali. So wacha aeleze. Si ulikataa kueleza. Kuna kitu umemwambia mama yako hata moja?
Wakaniambia nafaa kwenda kuwekelea ofisa Lagat ati amenileta. Sikuwa nataka kufanyia ofisa hiyo kitu, lakini vile wakanifuata mpaka nikabidiwa na nikamwekelea na nikaenda police station na nikaweka kesi. Sikujua huyu Faith
Nani?
walikuwa pamoja na MCA
Okay.
Kuwa pamoja aje?
na walikuwa wameshikania naye pamoja. After kumwekelea, Faith akakuja kuniambia twende Mombasa, na tukaenda na yeye na MCA. Yenye walinifanyia huko ni Mungu tu anajua vile kulienda.
Kuna chenye tulimfanyia mama. Hii ni story tu.
Nimekwambia. Nimekuwa huyu amekuwa mnyama. Sijui ni nini imemfanya hivyo.
Mnyama, mimi ni binadamu.
Mama, vile tulirudi juzi, nikienda kuambia ofisa vile kulienda, nikaamua kwenda kuambia ofisa mambo yote vile kuliendelea. Hapo ndipo nilijua Faith ni bibi ya ofisa Lagat, na nilishtuka sana, sikujua.
Mwenye umekuwa ukilala na yeye wewe kwanza wewe.
Mimi hatujawahi lala na yeye.
Umelala na yeye.
Hata Mungu akiwa mbinguni anajua hivyo, hatujalala na yeye.
Mungu atasikia aje? Malaya wewe.
Hakuna shida hata uniite aje.
Motherfucker.
Mungu anajua.
Na wacha na majina kama hizo, wacha nikwambie.
Mungu anajua mimi si malaya na
Hiyo lugha usiongee kwa hii nyumba yangu.
Yeye ni malaya.
sikufanya kitu kama hiyo.
Hii nyumba ni yangu na siwezi kubali uongee maneno.
Wewe ni malaya na huwezi nibadilisha.
Mimi si malaya.
Wewe ni malaya.
Mimi si malaya. Wewe ndio malaya.
Mwenye anaenda kuinulia mabwana ya mtu miguu.
Wewe mlikuwa mnafanya nini na MCA?
Wewe si malaya ni nini?
Wewe mlikuwa mnafanya nini na MCA?
Wewe ni malaya.
Na usinitusi mama. Usinitusi.
Kuwa na heshima. Huyu ni bibi wenyewe, wacha nikwambie.
Wewe bibi ya nani mwenye unalalanga naye?
Na huyu ni mama wa mtoto. Hakuna mtoto, huyu hakuna mtoto.
Utanifanya nini mimi? Hakuna chenye unaweza nifanya Joyce.
Si kama sisi wengine hapa. Huyu hakuna mtoto.
Hakuna chenye unaweza nifanya.
Hakuna kitu naweza kufanya, lakini kuna yenye
Kukuwa na mtoto haimaanishi chochote.
Huyu amezaa na anajua.
Mungu anaweza kufanyia. Mbona mnawekelea yule mwingine?
Tunamwekelea sasa
Unataka nini kwake? Mnataka nini?
Unalala naye.
Sasa nashindwa huyu anataka nini kwangu? Wale sasa ni mtu yani
Unaweza wekelea bwana yako kitu kama hiyo? Hata sijaifikiria
Sema bwana mwenye tulilala na
hiyo ni mateke ya punda tu.
mwanamke kama wewe anaweza fanya hivyo.
yeye, bwana wenyewe mwenye unainulianga miguu huko.
Hiyo tu ni asante ya punda.
Mungu anajua kama ni kweli ama si kweli.
Kazi yako ni kwenda tu, kwenda kutoa nguo.
Mungu anajua.
Unajua tuko hapa, mama anataka aone vile anakusaidia. Unajua wewe unataka usaidizi.
Ama ulikuwa pia hata ama yeye pia alikuwa anakulipa pesa na hatujui. Ndio ukampanulia miguu.
Mimi hakuna pesa.
Si kila mtu ni mambo ya pesa.
Mimi
Si kama wewe.
We, hebu achana na mimi.
Si kama wewe na mambo ya pesa. Eh? Okay. Na hujakuwa ukikosa anything like
Kazi yako tu ni kuzurura.
we.
sasa huyu mama, huyu msichana yako amenifanyia mambo mingi sana na mambo baya.
Vile tulienda Mombasa, mimi sijui kwenye walipeleka, sijui venye walinifanyia.
Hakuna chenye nilifanya na hakuna chenye tulifanya.
Nilienda venye tulifika Mombasa, kuna tukaenda, kuna siku niliamka nikajipata niko hospitalini nikiwekwa maji. Kuulizia Faith aliniambia ati nilikuwa na stress na nili miscarriage. Vile sijui nili miscarriage aje na nilipata mama amenikata kwa tumbo.
Yeah, saidia na hii. Tafadhali. Ati kulienda aje? Joyce, ndio hiyo statement.
Tulikuwa Mombasa, Maridi. Siku moja nikaamka nikajipata
Sikia vitu
niko hospitalini nikiwekwa maji. Venye niliamka mwenye nilipata ni Faith na bodyguard wa MCA. Kumuulizia kwani nini inaendelea, akaniambia nilikuwa na stress na nime miscarriage. Kumuuliza kwani kunaendaje mpaka kwa tumbo yangu, walikuwa wamenikata mpaka tumbo.
Ni kumaanisha mtoto alitolewa, si hata ulimiskari, ni kutolewa alitolewa.
Hata sijui kuliendaje.
Kuna chenye nilitoa mimi.
Huyu msichana nimejaribu kumuulizia kutoka tumetoka naye Mombasa tukakuja, nikajaribu kumfikia,
Usiniite msichana mimi. Kama
Yaani umeuza watoto
amekataa kuniambia nini ili.
nikwambie nini?
wako, umeuza wako wote, umemaliza, umeenda ya watu.
Umeona nikiuza?
Na nini unafaidika sasa?
Hebu saidia mwenzako mwenye unalalanga na yeye.
Nini unafaidika ukifanya maneno?
Juu unaonekana uko saidi yake.
Unajua wewe, acha nisiongee mbaya mbele ya mama.
Kulienda hivyo.
Umesikia sasa?
Acha na yeye.
Juma, ukisikiza hiyo kesi vizuri, poleni Joyce, wakati ameingia kidogo nimepata call emergency. Huyu alilipwa ndio atoe false testimony kuhusu ofisa. Hakuna mahali popote penye ofisa alilala na.
Na hata sikulipwa.
Na hiyo kesi sasa inapambana najo.
Niliambiwa nitapewa pesa na hata hakuna pesa walinipea. Hakuna pesa walinipea.
Hiyo ndio kesi inapambana nacho. Na huyu unaweza sikia kesi kama ni rahisi. Juu huyu anaweza enda kuwithdraw, lakini huyu hawezi ruhusiwa kuwithdraw. Malawyers wa MCA wameandika huyu ni mwenda wazimu. So huyu akijaribu hata kuwithdraw kesi.
Kwani yeye si mwenda wazimu?
Nikipeleka huyu akuwe witness,
Mi si mwenda wazimu.
Wewe ni mwenda
naambiwa umeleta mwenda wazimu.
Mi si mwenda wazimu.
wazimu. Wewe ni mwenda wazimu wewe.
Imagine.
Hiyo kwanza utaozea jela wewe.
Na wacha nikwambie tu.
Oh, nani?
Goja.
Ni wewe
Goja.
Let me tell you something.
utaozea. Hebu achana na mimi.
Wewe goja.
Unaona hata wewe.
Kwa hivyo hujailala na huyu?
Hapana, hatujailala na yeye.
Amelala na yeye. Huyu ni msaliti huyu.
Wacha mama ongee na Joyce.
Hatujailala na yeye.
Ashalala na yeye.
Hakuna mahali tulilala na yeye.
Najaribu kujitetea.
Unajua ile mistake wewe umefanya huko nje, pengine ukifanya hivyo unafikiria kila mtu anafanya hivyo.
Wewe ulinipata.
Si wengine tunajipenda. Tunapenda afya yetu.
Ni mimi sipendi.
Unashindwa. Sijui.
So mama, ulikuwa umesema unataka kuongea na Joyce juu ya nini?
Umesikia testimony ya Joyce?
Sasa nimesikia statement yake, nimemuuliza ama ameshalala na wewe, amesema hapana.
Hakuna kitu kama hiyo inaendelea.
Na ukimwona ni mtu anajielewa.
Mimi sijielewi.
Juu sasa nilikuwa na shida, sasa unaharibia msichana wangu kwa nini?
Hapana, siwezi mharibia mama. Hapana, siwezi.
Tuweze jaribu na ushaharibu.
Siwezi fanya kazi kama hiyo.
Basi hiyo ni sorted. Bado kuna issue zaidi na mambo yangu na Joyce. Nikuja kwako kwa simu. Nini mnaongea na MCA kwa simu juu ya watu?
Hakuna chenye tunaongea nao. Hakuna. Sawa mam, nikitembea na MCA kuna chenye tunafanya.
Wacha hiyo maneno.
Nikitembea na yeye, mi sifai kuwa na marafiki.
Ulisikia mama, umesikia akisema mimi na Joyce, umesikia ni yote ameniekelea. Huyu ni kama ametafuta njia ya kuniua akakosa.
Sikuwekelea.
Na akaamua kushikana na hao watu wananipiga vita. Walimtumia huyu. Hiyo nini ikajulikana. Kama nilipa anapisha.
Ah, ni mlango sikuwa nimefunga.
Ah, hukufunga.
Sikuwa nimefunga hiyo mlango.
Yeah.
Acha nifunge.
Fanya hapa.
Ndio nimeshinda ni mgani.
Umeokoka.
Hapa hata tunakaa kama wakora juu.
Mimi nimeokoka.
Huyu hata elewana na maneighbors.
Umeokoka wapi?
Mimi nimeokoka, mi sikai kama wewe.
Wapi? Umeokoka wapi? Ni wale wa mama wenye wanaendanga kanisa kujifanya wameokoka.
Na wacha nikwambie, hatuko tunamuita Joyce uanze mweke heshima zake. Patia heshima
Heshima.
I think it's clear sahi.
zake.
Sahi iko clear.
Sio ni clear kabisa.
Iko clear that
Si ndio?
Heshima.
yeye she was never raped na iko clear That kama alikuwa amedanganya mama yake.
Na amekuwa akimdanganya all along. Si unasikia mama akiniambia ulikataa kuja kwetu.
Sikudanganya mamangu.
So huyu amekuwa akimdanganya mama yake.
Juu hata wako na makosa, makosa yenye wako nayo wote. Mama pia uko na makosa. Makosa ambayo uko nayo ya kwanza ni sijui kwa nini naingilia hii, lakini nitasema tu. Kudanganya kijana wako that uko majuu, mnapangana na kijana msichana wako mambo ya majuu na uko hapa Kenya.
Huyu ndiye anamspoil mama. Huyu.
Na huyu ashaongea ukweli yote.
Sasa mi sina ubaya juu Fei aliniambia amepata bwana. Mi nataka mkae vizuri, mzae. Mi sitaki kelele, nataka mkae vizuri na mzae. Juu hata nimesikia nani Joyce hana mambo mingi, si ameniambia hajai jaribu kucheza na wewe, ameniambia hivyo.
Eh.
So mi nataka muishi vizuri na nataka mzae.
Na huyu.
Eh.
Mjibu mama. Nasongea useme naongea. Kwanza umuuliza huyu kama anataka kukaa kwa hii nyumba kwanza.
Mimi sitaki kukaa.
Huyu.
Sitaki kukaa.
Na unasikia mama anasema aje? So mjibu. So, mimi sikulazimu nisema aje? Lakini hata
Wewe hutaki kukaa kwa na mzee wako?
Hapana, sitaki.
Okay.
Mwenye anashinda akizurura zurura, akiniletea ugonjwa.
Nani anaweza kuletea ugonjwa?
Si huyu?
Hiyo kitu ni vice versa. Okay, ni sawa.
Na wewe uchunge huyu mwanaume wako.
Ni mchunge, ushachunga.
Ukijua venye uko na bwana wa maana wewe, hata huwezi ongea.
Bwana wa maana.
Hata huwezi ongea.
Ofisa alisema ni nini hiyo walikuwa wanaongelelea kwa hii nyumba? Hizo wanasema
Sasa tuache na mambo ya USA, hiyo nilijua ni uongo. Tukuja hapa za reality mama. Na kwa simu yake alidelete messages, tukatumia ile, kuna njia tulitumia hadi tukapata ile messages amekuwa akidelete. Kuna so umekuwa ukiongea naye na voice chat ya kurekodi na kutumana, si ndio? Okay, mmeongea na Kikamba. But huyu rafiki wangu hapa ni Mkamba pia. Half Mkamba, half Mkikuyu, so anaelewa hiyo lugha zote.
Lakini tukiongea hivyo, unajua mambo ingine tunaweza release Joyce aende tuongee kifamilia.
Ni sawa? Sawa. Hiyo hakuna shida. Yeah.
Tuongee kifamilia, tusikizane.
So mnataka kuongea kifamilia.
Joyce.
Okay, si niende tu.
Asante kwa kuja kwetu.
Nenda.
Na mimi mtani release pia kifamilia.
Na usicheze na bwana yako wewe.
Nitakutafuta na nitakupata.
Joyce. Enda salama.
Nitakupata.
Sawa, sawa.
Mm.
Kidogo.
Okay.
Sawa.
Mm.
Twimena kikamba tui mundu uyu
Ninaona
Mm.
niona ta wakwatie mundu mundu uyu ikala nake ni undu no akwanangie wakati waku.
kuna venye huyu mama anajaribu, naona kama angependa tu nini na huyu msichana wake tuendelee.
Mm.
Ndukatate kuma kuu wikale
Mm.
Najua ni kuficha hiyo maneno ya nini,
Mm.
ikala kuu niona ni mutumia museo ikala nake
maneno ya hiyo kitu ameweka kwa nyumba.
Mm.
Acha hii nyumba silale leo, hata huyu msichana alale leo.
ndukatate kuma kuu ni undu wauma kuu eambisia umatha iveti ingi ciuke ciikare vaa.
Acha nisikie.
Na kila kindu kitakia makue.
Sikie. Tunasema. Sawa.
Twaile nikale tumigie kende ikale.
Kwa tu around, lakini wacha kabisa nisikie mama ile kitu ataniongelesha.
Mm.
Eka ii na wikatate kuma
Sijibu anything,
Mm.
nyumba ino kindu kiria waiye vayo wikale kuu ndukatate kuma kuu.
nataka kumjudge hapo ndo nitajua what is next. Haya.
Sawa sawa.
Sawa sawa. So, Joyce tumemtoa. Tumemaliza mambo ya kifamilia. Kama hii familia yetu kidogo kadogo. Kuna swali nimekuuliza. Eh?
Tutasahau tu tujenge boma.
Unajua mi nimeongelesha msichana wangu na amesikia. We ni kijana yangu, mi sina kijana mwingine na sina msichana mwingine. So nimemwongelesha na amesikia.
Iko sawa. Iko sawa, lakini kuna kitu nataka tuongelelee sasa. Na hiyo kitu mkinielezea, tutaona vile tutanyorosha hii maneno. Kuna swali nimeuliza. Ni nini imewekwa kwa hii nyumba?
Ona.
Kama kwanza umeona vile picha yako ni nzuri. Nilichorewa na rafiki wangu mwingine hapa. Picha nzuri sana.
Ni nzuri.
Jesse, unaweza funga hapo? Funga mlango.
Picha yako ingekuwa huku. Si ndio?
Eh.
So ningependa nijue ni nini hiyo mliongelelea na yeye? Kama sijui iko ilikuwa Likoni ama Likoni Malindi.
Malindi ya.
Niko iko Malindi na ingine iko kwa nyumba. What is that?
Kwani kuna kitu iko Likoni? Ni chachu ki.
Mliongea naye. Na mtu tafadhali naomba tuongee Kiswahili.
Paikendo mama. Paikendo nitwaika litwanena. Ukumbilile ukumbilile.
Na ni nini hiyo unasema?
Sasa mngeniambia nikuje na translate. Si ninyi mniambie ni nini hiyo? Na hii kila tutanyorosha hii maneno.
Unajua mi sijui sasa juu unaniuliza mi sijui.
Mami mama ni nini? Kwa simu yako.
Hakuna chenye tumeweka. Hakuna chenye kiko.
Kai.
Kwani kiko wapi?
Hakuna kitu mama.
Kuna kitu kwa nyumba?
Hakuna.
What is that iko kwa nyumba? Umeweka vizuri. Kwanza mama ulimuuliza uliweka vizuri.
Unajua mtoto akikuja kwa mamake anapeangwa vitu mingi.
Nini hizo kama nini?
Si kuna nguo ulibeba?
Hata necklace zenye ulininunulia. Ndio alikuwa anasema niweke vizuri.
Na kuna zingine kwa Malindi. Kuna zingine kwa Malindi.
Labda ulisikia vibaya.
Lakini wewe ukitoka kwa nyumba juzi, ulitoka na hizo vitu zako ukapakisha tu nguo, sijui nguo ingine ilikuwa hii na ingine hapo. Ulipakisha tu nguo kama tatu. Akachukua vitu zake zote. Sasa nashindwa kuna pack zake hapo ameacha. Ni nini iko kwa nyumba yenye hii mlisema? Chunga vizuri, sijui iko ingine iko Malindi.
Hakuna kitu kama hiyo. Mama mtu alikuwa ananiambia niweke hizo vitu zenye alinibuyia vizuri. Hizo dresses zenye alinunua na necklace niweke vizuri. Na mimi nikamwambia nitaweka vizuri.
Mama, wewe ndio unaweza elewa naye. Niambie ukweli.
Aje.
Okay, I'm your son, sikatai. Nini hiyo iko kwa nyumba yenye mnajua na huyu? Na inaonekana si mara yako ya kwanza juu ulisema tuliweka. Ama si ilikuwa hivyo sawa?
Sasa unajua hii nyumba ni yenu.
Tuliweka.
Hii nyumba ni yenu. Sasa ni nyinyi mnajua ni nini iko. Juu mimi unajua mimi siishi huku. Nyumba ni yenu. Kama kuna kitu mimi sijui. Sasa mimi nitajuaje na nyumba ni
Hakuna kitu mama.
Sasa naona kama nataka tukae na huyu, ndio nataka natutakia mazuri.
yenu?
Unless wewe mwenyewe uniambie nini iko kwa nyumba. Juu hii nyumba haitakalika tena hivi vile tunafikiria.
Na sasa mimi
Siwezi kaa na kitu yenye sijui nini iko kwa nyumba. Huyu ndo anashinda.
nitakwambia aje na nyumba sio yangu.
Huyu ndo anashinda kwa nyumba through 24 hours. Mimi huwa naondoka nikirudi. Saa zingine naondoka siku mbili, sijui vitu yenye iko kwa nyumba. So nikiona kwa meza kama kuna kitu mnaongelelea kama yenye sijui, hapana.
Hakuna kitu yenye iko huku. Na hakuna chenye tumeweka mimi na mamangu. Mamangu tu alikuwa anajaribu kuniambia eka zile, hakuna, aliniambia eka hizo vitu zenye nilikubuyia.
Pale mliongelelea.
Hakuna chenye tulieka ama tutasema chenye tumeweka mahali.
Kwanza nakuwa nimeambia mama yako ulikuwa na mimba wewe.
So hizo necklace ziko wapi exactly?
Hizo necklace ziko wapi? Hizo necklace na necklace alileta kwako ama ni nini iko? Ni mambo ya kiuchawi ama nasikianga tu ikiwa mbali kumbe
Si ni necklace kama hizi.
Na ziko wapi?
siko wapi?
Hizi ni bago, kuna necklace.
Sijai muona huyo hata hapangi, huyu si mtu wa necklace.
Maybe hapendi. Sasa unajua mimi nimeongea na msichana wangu tumesikizana. Nimekwambia we ni kijana wangu. Si nimekwambia hivyo?
Sikatai.
Mi nataka tuombe niende nyumbani na mkae vizuri vile nimemwambia.
Huh?
Mi nataka tuombe niende nyumbani, nirudi nyumbani.
Sasa Ulikuwa umeniambia mama nakuja. Sasa mtaondoka naye.
Umesikia roho yako imeridhika?
Niko sawa, tutakaa na bwanangu.
Ulikuwa umesema nakuja.
Mkae vizuri.
Yeah.
Nataka nirudi nyumbani.
Ile Ni sasa
Wewe unataka kukaa naye ofisa?
Tuombe.
Unataka kuomba?
nikae wapi?
Tunataka tuombe niende nyumbani, nirudi nyumbani. Mumeridhika?
Tuko sawa mama.
Tuombe. Mwi asa toka mbee yaku isitwani yaku. Ni asanti ni undu wa ciana iyo unengete.
Ngoja, omba na Kiswahili tafadhali.
Najua Kikamba mimi.
Wacha tuombeshe na Kiswahili ndio huyu asikie.
Unaongea tu Kiswahili vizuri. Vile nasikia tu.
Basi si unisaidie kuomba na Kiswahili.
Tunataka uombe maombi yenye hata ofisa anaweza sikia. Kama unataka kuomba.
Juu inaweza kuwa ingine ni ya kuita mashetani ya baharini. I'm sorry to say so. Lakini
Haya, tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mungu Baba, tunakuja mbele yako. Asanti sana juu umenileta huku kwa watoto wangu. Ni asanti Mungu juu umenipea watoto. Niko na mtoto mmoja na nimeongezea mwingine wa kijana Bwana. Asanti Mungu, ninaomba wakae vizuri, wakae maisha mazuri, wazae na wazaane watoto wengi Mungu Baba. Mimi naenda nyumbani kwangu, narudi kwangu. Wabariki Baba, nisaidie kwa njia ile nitapitia, na ninaomba hayo kwa jina ya Yesu Kristo Bwana yetu. Amen. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Sasa
Bye.
Mimi naenda sasa.
Sasa ni hivyo like
Bye ma'am.
Sasa niseme kwa heri. Bye bye. Si tutaonana?
Okay, tuonana.
Nitunena bye.
Sawa.
We wikare na mutumia, urumie mutumia.
Sawa ma'am.
Kwaherini.
Okay.
Yani nini nimekosea ndio maana kwa kiume. Ukiona mama vile ametoka hivi, unaona vile ametoka hivi.
Si tumeomba hiyo imeisha.
Hii nyumba mbona iko na
Hata mimi wacha mimi niende ofisa.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.